This one from Cloud Africa.
MZALENDO huru, MZALENDO huru, MZALENDO huru, MZALENDO huru, MZALENDO huru, MZALENDO huru, kuwa MZALENDO huru kwenye jamii yako, kwenye taifa lako, kuwa mzalendo, usalama shule, kulipa kodi, MZALENDO huru, kuwa mzalendo, tenda tenda kwa jamii yako, kwa jamii, kwa Mama Samia, rais wetu, madiwani wa bunge, wanasiasa, walimu, wafanya biashara, wazalendo huru, wazalendo huru, wazalendo, wazalendo huru, yes, MZALENDO huru.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njaro oye! Maji oye! Kisima oye! Awali ya yote, kwanza niwashukuru na niwakaribishe wananjaro wote siku ya leo katika hafla hii adhimu ya kuzindua mradi wetu wa kisima cha maji. Lakini vile vile pia niwakaribishe viongozi wetu wa chama na serikali katika hafla hii ya kuzindua mradi wetu huu wa kisima cha maji. Mimi kwa jina naitwa Shabani Mtulia, wengi tunafahamiana.
Njaro safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kutoa utambulisho kwa upande wa kampuni ya sigara, lakini kabla sijafanya hivyo, ningependa kwanza kuwashukuru sana kwa makaribisho makubwa mazuri. Asanteni sana. Na sisi pale kwenye kampuni ya sigara, moja ya vitu ambavyo tunavipa kipaumbele sana ni kurudisha kwa jamii, na tunavirudisha kwa jamii mbalimbali, lakini hasa inayotuzunguka. Na nyinyi ni majirani zetu, majirani oye! Sasa.
Njaro. Sounds better. Njaro. Oh yeah. Tanzania. Oh yeah. That's my maximum. Pole sana. I'm here 1.5 year. Same as that baby. So Mutoto doesn't speak Swahili very well. Pole sana. Kidogo kidogo.
Anasema anaendelea kujifunza Kiswahili, amefika, lakini anaendelea kidogo kidogo, atakijua tu, na anataka kuwa Mzaramo.
Mutoto 1 year.
Yeye ni kama mtoto wa mwaka mmoja sasa hivi, lakini
Thank you. And asante sana. So TCC, do you know Sigara TCC?
je, mnaifahamu TCC?
It's your neighborhood.
Ni jirani zenu hapa.
We have our office, factory, very close to here.
Kiwanda chetu kiko hapa hapa jirani na nyie.
Our office started 1961, 5 days before the Tanzania became Tanzania.
Kiwanda chetu kilizinduliwa mwaka 61, 1961, siku 5 tu baada ya uhuru wa Tanzania. Kabla, sorry.
So 63 years. Not a Mutoto, it's an 64 years old.
Kwa hiyo tuna miaka 64 sasa hivi, sio mtoto tena.
Ninafurahi sana being, I'm so happy to be a good neighborhood for these 60 years. I'm so happy to be a very good neighborhood being with you.
Anafurahi sana kuwa jirani mwema na kuwa nanyi hapa leo.
Asante. So hakuna sigara, you can survive, but hakuna maji, you cannot survive.
Hakuna sigara, yaani kama sio mvuta sigara unaweza kuishi bado, lakini bila maji huwezi kuishi.
So I really wish our small support for the maji is make your life easier and happier.
Nadhani msaada huu ambao tunakabidhi hapa leo utabadilisha maisha yenu na utaleta utofauti.
So only my wish here is you may allow TCC as a good neighborhood and then keep this happy collaboration forever in the future.
Naomba mruhusu tuendeleze huu ushirikiano udumu milele na milele kati ya Wananjaro na TCC.
Asante sana.
Asanteni sana.
Nina furaha kukuona.
Thank you.
Temeke hoye! TCC hoye! Ndugu mkurugenzi mkuu wa TCC, jina ni gumu kidogo, Araki, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wako wote, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na katibu na kamati yako yote ya siasa, jumuiya yote ya Tanzania Cigarette Company, wanamtaa wote wa Njaro na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo Njaro nafika mimi hapa kwa mara ya kwanza na nina uhakika wengi hamnifahamu. Nimehamia siku za karibuni tu. Mimi naitwa Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke. Huu mtaa leo nimefika kwa mara ya kwanza. Mwenyekiti, ilikuwa lazima nijitambulishe. Na Temeke ni kubwa. Shughuli kama hizi na mimi nafurahi kuonekana onekana. Ehe, ndio hapo hapo. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ruzuku ya afya aliyetujalia tukawa hapa leo. Jambo la pili, naishukuru sana kampuni ya sigara Tanzania kwa kufanikisha kuwepo sisi hapa siku ya leo. Tatu, nawashukuru sana Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kuhakikisha huu mradi mnauibua na kuutafutia nguvu, leo tukajumuika hapa. Nne, nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, viongozi wake wako hapa. Hawa ndio waliotengeneza ilani nzuri iliyopelekea utekelezaji wa maji safi na salama kuja mtaani hapa. Tano, nawashukuru sana Wananjaro kwa kuacha kazi zenu kuja hapa. Lakini ningewashangaa kama msingekuwepo hapa, maanake mlikuwa hamtaki maji. Leo tumekabidhiwa mradi wa maji ambao huu mradi ulisimama kwa muda wa miaka 8. Mnafahamu kabisa matatizo ya kukosa maji. Leo mradi tumeupata ukiwa umeboreshwa. Una vizimba 7. Maana ya vizimba mnaelewa? Water point, vituo vya kuchotea maji. Yaani ukiondoa ile tank, kuna maeneo mengine 7 yanatupa huduma za maji. Ukiondoa hivyo vituo 7, kila ambaye Mungu atamjalia ka uwezo kwa kupata mita 2 za bomba za maji, ana uwezo wa kujivutia nyumbani kwake. Nani kama TCC? Mnaona utamu eh? Sasa maji kutoka hapa mtayapata majumbani kwenu. Sasa rai yangu ya kwanza, Mradi wa kwanza ulikufa kwa sababu hatukutekeleza wajibu wetu. Huu mradi ili uendelee, tunatakiwa tuugharimie. Haya maji hayatoki juu, haya maji yanavutwa kutoka chini kupanda juu. Yakishafika juu yanatakiwa yasukumwe kuja karibu na makazi yetu. Katika hali ya kawaida mradi utakufa kama hatutauchangia. Mradi utakufa kama hatutausimamia vizuri. Najua kuchangia ni neno moja, kukitumia kile mlichokichangia kwa ajili ya mradi ni kitu cha pili. Miradi mingi imekufa sio kwamba wananchi walikuwa hawachangii, walikuwa wanachangia, ila tuliowapa jukumu la kusimamia pesa badala ya kupeleka kwenye miundombinu ya maji ilikuwa inakwenda kwenye matumbo yao. Sasa hili mwenyekiti wa mtaa na kamati yako hatutarajii litokee hapa, na serikali haitamuonea haya yeyote atakayehujumu mradi huu. Narudia, serikali haitaona haya kumchukulia hatua yeyote atakayehujumu mradi huu, aidha kwa kuharibu miundombinu au kwa kufanya ubadhirifu kwa mapato yanayotokana na mradi huu. Jambo jingine kubwa zaidi, mimi nafahamu kuna watu binafsi wana miradi ya maji hapa. Mradi huu unaweza ukaharibu mapato yao. Sasa natoa onyo, wasithubutu kuhujumu mradi. Serikali iko macho, inawaangalia na inawajua. Mimi leo si nimefika siku ya kwanza hapo eh?
Ndio.
Nimejuaje kama kuna watu wana miradi ya maji?
Wapo, umejua.
Maana yake serikali ina macho na masikio.
Kila sehemu, kila kona.
Kwa hiyo msitarajie kitu kinachoendelea hapa, vyote navijua.
Hakuna vitu vya kutikisa.
Ya vyote navijua vyote. Hata ile mipango ya kando iliyoko hapa naijua. Njaro oye! Sasa mimi niwaombe sana, tutoe ushirikiano kwenye mradi, tusimamie vizuri, tutoe elimu ya kutosha. Mwenyekiti, kamati ya maji uiunde mapema, iundwe na watu waadilifu na waaminifu. Mna watu wengi sana, unaweza ukapata ushauri kwa shehe wetu pale, anajua watu wema wema. Unaenda kwa mwenyekiti wa chama, anakupa ushauri, watu waaminifu wa kusimamia kamati yako. Kamati za maji zimekuwa ni chanzo cha matatizo maeneo mengine. Sitarajii hapa kwa mradi mzuri kama huu tukapata matatizo. Mwisho mwisho kabisa, narudia kuwashukuru kampuni ya sigara ya Tanzania kwa kufanya hicho. Mimi najua mnafanya vingi, ili ni moja tu kati ya vingi mnavyovifanya. Mkae mkijua serikali inawahitaji sana. Kwanza ni kati ya walipa kodi wakubwa nchi yetu, lakini moja kwa moja mmetengeneza ajira nyingi kwa watu, ajira rasmi na zisizokuwa rasmi. Lakini vile vile kwenye faida yenu mnaona haitoshi, mnarudisha kwa jamii. Na mmemsikia mkurugenzi mkuu alivyosema, amefurahi kuwa jirani na ninyi, basi na nyinyi mfurahi kuwa na jirani naye. Ujirani oye! Ujirani oye! Sisi ni matarajio yetu tutakuwa marafiki wazuri wa kiwanda. Sasa isijitokeze miongoni mwetu wanapita pita kwenye kiwanda kuanza kuhujumu, mwingine kapita na taa, mwingine kapita akakuta tairi imekaa kiasara kalipitia. Hey, mwingine anaangalia akiona kuna kioo anabeba. Kuna maeneo mengine watu wana tabia hizo. Sisi hatutarajii Njaro kuwa na tabia za ovyo ovyo ambazo zitakwenda kinyume na taratibu na mila za Kiafrika kuhujumu miundombinu ya kiwanda. Mwisho kabisa, niendelee kuwashukuru na kuwakumbusha, mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa.
Cholo Juma Mwindadi almaarufu kama Cholo. Mimi bwana nishukuru serikali yetu kwa jambo walotufanyia leo hii, pamoja na sigara wakishikana pamoja, wametuzindulia mradi wetu wa maji. Tulikuwa tunapata tabu sana, hatuna chochote cha kukulipeni. Mwenyezi Mungu tunamwomba Mama Samia amuweke, amlinde kwa kila shari. Sisi tupo pamoja na yeye. CCM oye!
Naitwa Fatma Sharifu, ni mjumbe wa kamati ya afya Njaro. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru uongozi wangu.
Kuzindulia mradi wetu. Pia tunashukuru watu wa TTC ambao wamefadhili mradi wetu. Tunawaahidi hatutawaangusha, tutasimamia ipasavyo. Tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza jambo salama. Tunahakikisha wananchi na sisi tunaenda wote kusimama kwa pamoja kuusimamia mradi. Tunasema asante sana pia waandishi wa habari ambao pia mmekuja kuchukua habari kwetu, ambao mlikuwepo na sisi nadhani tokea awali mpaka sasa hivi. Mmeona pia jinsi mradi ulivyoanza na mpaka umemalizika salama. Tunawashukuru sana.
Kwa jina anaitwa Shabani Mtulia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Njaro, kata Temeke. Leo na furaha kubwa sana kwa kuweza kukabidhiwa mradi wa kisima cha maji na wadau wetu TTC ambao tuliwaomba ufadhili wa kuweza kukarabati mradi huu ambao ulisimama kwa muda mrefu sana, almost miaka 12 mradi huu ulikuwa haufanyi kazi. Lakini baada ya kuingia madarakani, ni moja ya ajenda yangu au moja ya utekelezaji wa ilani, nikasema lazima nitahakikisha kurudisha ule mradi kwa wananchi, wananchi waweze kupata huduma bora ya maji. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya hiyo michakato ya kupata mdau na mdau hatimaye leo ameweza kutukarabatia na kutukabidhi huu mradi. Tunamshukuru sana TTC, lakini niwashukuru sana wananjaro kwa uvumilivu wa kipindi chote kwa kuweza kupata kukosa maji ya uhakika, lakini leo tumeweza kuwaletea maji ya uhakika na leo hii wamefurahi, maji yamerejea na kuhakikisha basi maji wanapata kwa uhakika. Kwa hiyo niwashukuru, lakini vile vile niwapongeze pia wananjaro, lakini niwapongeze wananchi, lakini niwapongeze pia wajumbe wangu wa serikali ya mtaa, lakini shukrani za kipekee pia mjumbe wangu, shukrani za kipekee pia nimpongeze au nimshukuru pia mtendaji wangu Aneti Kiondo kwa kuweza kushirikiana naye bega kwa bega kwa kuhakikisha basi tunatatua kero za wananchi kwa wakati na pia kuhakikisha basi majukumu yetu tunayapanga kwa utaratibu ambao unaotakiwa, lengo na mazumuni kuwahudumia wananjaro. Kwa hiyo nishukuru, lakini leo pia na furaha kubwa sana kile ambacho tulikuwa tunakitamani siku moja tukione Njaro, leo tumekishuhudia kuweza basi kuona maji yanatoka katika ule mradi ambao ulikaa muda mrefu kwa hautoi maji. Lakini vile vile tumemwona mkuu wa wilaya amezungumzia Sixtus Mapunda na ametoa rai pia kwa wananchi kuthamini kile kisima, lakini kukitunza kile kisima, lakini vile vile pia amewakemea wale wote ambao wanaweza wakaharibu miundombinu ile ya maji. Kwa hiyo watahakikisha serikali hailali, tutaitunza ile miundombinu, tutatunza huu mradi. Kwa hiyo pia nishukuru sana, lakini vile vile shukrani za kipekee sana za kipekee kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuhakikisha basi katika ile sera yake ya kumtoa ndoo mama kichwani ameweza kuifanya, na sisi kama viongozi huku wa chini ambao tunamsimamia majukumu yake, tunamsaidia majukumu yake, tumeweza basi kusimamia hilo jambo, na leo hii tunamtua ndoo mama kichwani. Kwa hiyo nimpongeze sana na tuko naye bega kwa bega. Shukrani sana.
Kwenye taifa lako kuwa mzalendo, usalama shule, kulipa kodi, mzalendo huru, kuwa mzalendo, tenda tenda kwa jamii yako, kwa jamii, kwa Mama Samia rais wetu, madiwani wa bunge, wanasiasa, walimu, wafanya biashara, wazalendo huru, wazalendo huru, wazalendo, wazalendo huru, yes, mzalendo huru, mzalendo huru, mzalendo, mzalendo huru, mzalendo.
Yeah.